Bana, and it's about that time, of course, tunakutana tena kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV katika kupeana zile habari za burudani na za kuburudisha pia. That's how we do it.
Yo.
It's your boy Sammy Sago right here.
It's your girl Suzy aka Suri baby, kama kawaida leo tumekuandalia mastori mob kutoka ndani na nje ya Tanzania, bila kusahau kwenye mitandao ya kijamii what's trending. Kaa hapo hapo ndani ya ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Pia shout sana kwao Serengeti Premium Lights kwa kutupa mashavu ya kutosha kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Unaweza ukaipata kwa shilingi 1500 tu ya Kitanzania, right?
Shoot out, of course, Serengeti Premium Light, light beer ya kwanza yenye ladha kutoka Tanzania kwa shilingi 1500 tu. Nakumbusha kwamba unywe kistaarabu na haiuzwi kwa yote mwenye umri chini ya miaka 18. At the same time tuna ball, tuna roll, lakini pia tuna enjoy na tunaonja ule msisimuko wa Coca-Cola, right? So gonga Coke yako ya baridi right now, feel good, feel amazing, feel fresh.
Yo.
Afu natazama bonge moja la show la kijanja, it's ENEWZ baby.
Yo, yo.
What you talking about?
What you talking about?
Haya. Bana, katika zile story kubwa leo kutoka kwenye dunia ya Bongo Flava ni pamoja na Baby Daddy.
Yo.
Umeona bana, Walina amefunguka mengi, of course, stay tuned for that.
Wakitoka kwa natoka kwenye labda social media trends zinavyoenda, oh, na wameniambia kwamba nimechelewa kujifungua kwa sababu nimeacha tumbo wazi. Naambia no. Watu wanazaa mpaka na miezi 12, inafikisha mwaka tena mtoto ndo azidi kukomaa, endelea tu kuomba Mungu.
Lakini lile pengo la dunia nzima, pengo kubwa kwenye singeli, pengo la mtu mzima msaga sumu litabaki pale pale, halitafunikwa.
Meno mangapi yamepotea mdomoni?
Mengi sana, naweza kusema mengi sana.
Je, pengo hili limeletwa kwenu na nani? Kaa tayari, stori zote hizo tunazo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. And that's how we do it baby. Kwenye KKM
Kutoka katika mitandao
tuko na bwana mnyama ambaye kwa sasa hataki, kama wewe ni raia wa Dar es Salaam usimuite Khalid, usimuite TD, TID wala TD, Top in Dar, muite mnyama mwana bana, kama uko ndani ya Dar es Salaam.
anataka mwite mnyama. Yeah.
Mnyama aliojiwa na Bill Sepenga kuhusiana na beef lake na Q Chief, akasema yeye hamjui Q Chief. Ni video ambayo imetrend kinoma mwanangu.
What?
Maana mnyama anagonga kiepe epe la dunia nzima. Anamwambia Bill Sepenga, who is Q Chief?
What? Kama namuona na kile kingeli chake, ile ngeli yake.
Yai la dunia nzima pale, yai fulani hivi la kinyama.
Anavyomwangalia sasa.
Yai la Serengeti la Ngorongoro.
Unajua unampatia sana TID. Hebu act basi kidogo. Mimi ndo Bill Sepenga nakuuliza.
Who's Q Chief?
Yeah.
Simjui.
Wewe mjui Q Chief?
TD, who's that? Niulize maswali mengine bana. Usiniulize kuhusu watu ambao siwajui.
Huku unaendelea kwa kiepe.
Kiepe mkono naambiwa TD. What's up yo?
Who is Q Chief?
Wana Afrika Mashariki tayari anasema mji Q Chief. Kwani
Kuja kuniuliza watu siwajue. Sasa kama namjua Q Chief, nasema namjua Q Chief bwana.
Q Chief ulikuwa naye Top Band mmeimbaji nilikataa baba.
Ah, jamaa mmoja ana kipara hivi.
Yeah.
Ana kipara kina shine. I know this guy. Yeah, he's stalking me. Every time he's following me everywhere I go, every maskani I sit, whatever I do, he's asking me a lot of stuff. He's a stalker.
Yeah. Lakini kwa nini mnakuwa mnagombana mnapatana afu nyinyi ni wasanii wakubwa? Uje mpo zaidi ya miaka 15.
Mimi sijagombana naye Q Chief.
Ila yeye kagombana na wewe.
Q Chief anagombana na mimi, anagombana with my lifestyle, with my attitude. Ndio anagombana naye. Mimi sigombana naye.
Kwa
Alright, asante sana kwa kutupa time yako na kutufuatilia kuanzia Jumatatu mpaka Jumanne ndani ya ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Pia shout sana kwao Coca-Cola. Na kama kawaida mimi ni Suzy aka Suri Baby, niko na mhenga Sam Misago. Eh bwana, seven time ya story ya town. Lina amejifungua mtoto wa kike ambaye anakwenda kwa jina la Trace, right?
Yes. Tracy Paris Mchomvu, of course, we gotta give a shout out kwa Lina, that Bongo Flava diva, lakini pia tumezungumza na Mchomvu mwenyewe ambaye ni baby daddy wa mtoto wa Lina.
Yeah.
Basically tumezungumza naye kuhusiana na jina la kizungu ambalo toka limetangazwa kwenye mitandao ya kijamii, everybody been talking about it.
Yeah.
Mtoto anaitwa Tracy.
Trace.
Namba zenu tunazo, lakini pia issue nyingine ambayo amezungumza baby daddy wa Lina ni kuhusiana na zile picha za Lina akiwa nusu mtupu ambazo alipiga wakati ana ujauzito na kuzisambaza Instagram.
Na watu wakatoka mapovu ya kutosha.
Yeah,
Lakini pia Lina amepitiliza kama yani ile siku ambayo alikuwa anatakiwa kujifungua imepitiliza tena wiki 3 mbele ndio akajifungua, na imesemekana kwamba kuna mambo ya ushirikina humo ndani ambayo alikuwa anaendelea. Je, ni kweli kulikuwa kuna ushirikina au vipi? Baby daddy yake leo anafunguka ndani ya ENEWZ kupitia EastAfricaTV.
Katika jamii kuna kitu kinaitwa normal. Normality inatokea pale ambapo umefanya kitu afu watu wamekichukulia kawaida. Kile kitu it was normal kwangu, lakini it was abnormal kwa jamii. Nikimaanisha kwamba kwa mila zetu na desturi zetu, mwanamke kuonyesha tumbo sio kukaa tu uchi, lakini kuna watu wanasema kuna watu wa jicho baya, umeonyesha tumbo unaweza kukaa na nili. Na Lina alipitisha kama 3 weeks mpaka kujifungua, wakaanza kusema yes, ulionyesha tumbo lako. Yaani kwa mimi it was normal kwa sababu kwanza ni kazi yake, ni msanii. Amejaribu kuonyesha kwamba kwa jamii kwamba sasa hivi na expect. Alafu unajua ilikuja, she was excited na ujauzito. She was excited. Kwa hiyo akawa anafanya tu kila kitu. Kuna baadhi wanasema tu hiyo, kuna baadhi ya vitu ambavyo walikuwa tukawafanya, lakini tukakaa chini tukasema hichi kikate, hapana, hichi kwa mila zetu na desturi hakifai zaidi. Vaa hichi. Na mimi nilishiriki katika kumwandalia costume ya nanili ya zile kwa ile photoshoot. Kaambia no, hapa funika, hapa kaa hivi, hapa hivi. Na hata yale mafuta mimi ndo nilompaka. Unajua alikuwa hataki kabisa kushikwa na mtu mwingine. No, no, no. Naomba huyu jamaa awepo. Na mimi nikakata day off, nikaenda pale nikashiriki katika ile photoshoot. Kwa hiyo nikirudi kusema kwamba normality, it was normal to me na watu ambao niliwaelezea intention ya ile photoshoot. Lakini kwa jamii haikuwa normal kutokana na mila na desturi zetu zinatufunga kufanya kitu kama kile. Vile wanafanya watu wakina Beyonce, lakini watu wanataka wakina Beyonce wakae vile uchi, wakae vile alivyokaa yeye, wanaona kawaida. Ila wanataka afike mwanamuziki afike malengo kama anataka Beyonce. Ndio tunafuatisha huko huko. Kwa hiyo it was normal to me, lakini kwa jamii it was abnormal. Na kwa mfano mimi yani ningekuwa ni mtu wa pembeni and then Lina asingekuwa msanii, angekuwa ni mwanamke afu kafanya vile, kwangu mwenyewe isingekuwa normal. Yeah, ningekipinga kitendo kama kile. Lakini ndio hivyo, ndio tunavyojaribu kufanya ku step na ulimwengu unavyoenda. Yeah.
Sawa, kuna kitu umeongea hapo, umesema labda pengine watu walihusisha kuchelewa kwake kujifungua na matukio yale ambayo alikuwa anayafanya, kwa maana kwamba watu wamekuangalia wana jicho baya au namna gani. Hii maneno yale alikuwa anayapokeaje?
Kawaida. Alikuwa anapokea kawaida kwa sababu kwanza mimi kitu ambacho akiniingia akilini ni mambo ya kishirikina. Kwa akitoka kwa natoka kwenye labda social media trends zinavyoenda, oh, na wameniambia kwamba nimechelewa kujifungua kwa sababu nimeacha tumbo wazi, naambia no. Watu wanazaa mpaka na miezi 12, inafikisha mwaka, tena mtoto ndo azidi kukomaa, endelea tu kuomba Mungu. Yeah. Kwa hiyo nikawa namkari, namwambia tu, hicho no, usifanye hivi, usisikilize anayosema, usifanye hivi, usifanye hivi, nenda hivi. Kwa hiyo ilikuwa kawaida tu. Na 3 weeks extension ya 3 weeks ni kawaida. Kwenye majina, hilo jina alitoa babu yake ambaye ni babangu mzazi ambaye marehemu sasa hivi. Mungu amlaze mahali pema peponi.
Alitoa kipindi gani?
Alitoa wakati ana mimba miezi, wakati mimba ifika miezi 6.
Baba akatoa jina.
Ya, akatoa jina kwa sababu alienda kufanya ultrasound, akaja akamwambia, akampa taarifa. Ni marafiki, babangu na Lina walikuwa marafiki sana. Kwa akaja akamwambia, baba, nimepata mtoto wa kike. Baba, nimepata mtoto wa kike, sawa. Kama umepata mtoto wa kike naomba umuite Trace Paris.
Limetokea wapi hilo jina?
Hiyo jina asili yake ni Ufaransa.
Baba ni Mfaransa au?
Hapana, alikuwa anafanya shughuli zake kule Ufaransa. Ya, amekaa kaa sana kule, kwa anafanya shughuli zake sana kule. Ya, kwa hiyo akaja akamwambia naomba umuite Trace Paris.
Yenye maana gani sasa hilo jina?
Sasa tukianza kwa kitu mtu Trace, kwa Trace ni kama shield, ikimaanisha kwamba ngome, yani kitu ambacho kinazuia. Na Paris kutokana na yeye alikuwa anaishi mjini Paris. Ndo akaunganisha akasema mpeni Trace Paris. Yeah.
Na pengine labda babu ametoa jina hajaweza kumshuhudia mtoto alompa jina, na labda babu alifariki kipindi gani cha ujauzito wa Lina?
Baba amefariki wakati ilikuwa ni 2 weeks kabla baada ya kutoa jina ndo akaja akafariki.
Baraka hizi.
Baraka hizo.
Sidanganyiki, usinichukulie poa, sidanganye utaniua, kwanza pisha unazingua, mimi nawajua.
Yes, endelea na ENEWZ ya EastAfricaTV. Tuko na Coca-Cola of course. Endelea kuenjoy msimuko wa Coca-Cola, endelea kuonja msimuko wa Coca-Cola. Ningekupa na
Na shout sana kwa watu ambao wana mapengo actually, ambao mpaka leo wameng'oa meno yao, lakini wameona hamna haja ya kurudisha meno mengine ya bandia. So shout sana kwenu.
Usingetoa hiyo shout out kama una lile pengo pale. Anyway, katika watu maarufu wenye mapengo Tanzania, we gotta give a shout out kwa Wolper, Suzy.
Yeah.
We gotta give a shout out kwa Msaga Sumu ambaye tumezungumza naye juu ya lile pengo lake. Yani Msaga Sumu ana pengo kama pale feri, yani unaona kila kitu ndani. So miongoni mwa mashabiki ambao wamekuwa wakiandika baadhi ya vitu kuhusu mdomo wake, wanamshauri aongeze meno kwa sababu sasa hivi sana hela, sasa hivi sana fashion ana hela, so abanue meno ya silver ya gold nini. Kama msanii, kama mtu maarufu, kama walivyokuwa wanafanya wakina Q-Boy, umeona bana, wasanii wa mbele hivyo.
Aweke.
Msaga Sumu yeye ile pengo lake lile kama feri, anasema ndo kitambulisho chake, umeona bana, atoi.
Hamna, mimi hii hapa ina ukweli. Unajua mimi mara kwanza kabisa walitokea wadau wakitaka kunipeleka nje kwa ajili ya meno. Lakini mimi mwenyewe nikasema hamna, kwa sababu unajua watu wengine wakashauri kama Msaga Sumu, unajua mara nyingi wagana video. Msaga Sumu ana video, Msaga Sumu anajulikana, lakini ana video. Kama ana video Msaga Sumu, naona ndio imekuwa kama ndio nembo yake kubwa au video yake kubwa kwa kuonekana mapengo. Kwa hiyo mimi nikaona kabisa kumbe sio kweli, kwa sababu mwenyewe nilipenda vile, kwa sababu tulienda hadi kwa dokta, tukaenda tukataka kwenda, kata kunipeleka hadi nje, lakini baada ya kugundua ile nikaona sio kesi, basi kwanza tumwacheni kwanza. Tumwacheni kwanza ili mwenyewe atakapoamua basi atafanya mambo yake. Lakini mwenyewe nikajikuta basi tena, kwa sababu nisheni nikaona haina haja tena kuweka katika meno mengine, nikaona nikausha
Ulikuwa na mpango kuweka meno mengine,
yenyewe original, yani ni kutoka hapo kwenda, kwa sababu nilikuwa na mtu mmoja ambaye mwanangu mmoja akataka kutoa msaada, akasema Msaga, kwa sababu tunataka tuweke meno na sio hapa, tuende nje. Ilikuwa Ureno na hisi tuende Ureno, yakaweka meno kama haya yangu, yani sio bandia, yenyewe kabisa original kama haya yaliyotoka. Nikamwambia fresh, akani tukaenda kwa daktari akapima, akatuma gharama zake nini, lakini akaja gundua kumbe kuna wengine wanangu mmoja akasema Msaga, wewe una video, kama una video yani hapa ndio kama nembo yako, vipi kausha kwanza, baadaye unaweza ukafanya hivyo. Kwa hiyo swali lilikuwepo, lakini mwenyewe nikaja nikagani nikaona sio kesi, nikamwona nikausha.
kwa sasa hivi umeamua kuenda hivyo hivyo,
Basi nende hivi hivi, kwa sababu ndo ni kama naweza kusema ndio kama picha yangu, yani kama video yangu.
kitambulisho chako.
Sio shehe, kumbe watu wengi sana washanipigia hela kupitia kwangu mimi, lakini sasa hivi uongo, unajua Msaga Sumu akishuka tunajua ndio mwenyewe
Wewe mwenye mapengo ndo Msaga.
ndio kabali yao mfalume.
Meno mangapi yamepotea mdomoni?
Mengi sana naweza kusema mengi sana.
Kwenye shughuli gani na mangapi nataka tujue, na ya upande gani?
Idadi huwezi kuwa idadi, kwa sababu unajua mara nyingi waga sisi watu wa kusini waga sengine yanatoka toka tu wenyewe bila kufanya chochote. Unajua ile zamani watu wahenga walikuwa wanasema wazee bwana, vitu vya kula sukari, sukari guru, si ni sukari, vitu vitamu. Kwa hiyo na sengine anakuja na katika tu, kwa hiyo siwezi kujua idadi. Ilikuwa na katika hivyo yani.
Alikuwa na katika mzee alikuwa anakula sana sukari, sio?
Na yani vitu vingi vingi sana, alafu isitoshe kuna kwaga naweza kusema sijui kama nini waga na katika yenyewe, sijui naweza kusema sijui kwa ajili gani naweza kusema. Lakini mara nyingi sana waga wenyewe wanasemaga wazee kumbe vitu vitamu. Vitu vitamu vinachangia sana.
Unaweza ukanionyesha meno kidogo mzee? Fanya fanya fanya. Mtia, mcheka kidogo.
Nacheka kama kawaida mwanangu.
Kidogo.
Sinyanyui.
Ah, nyanyua. Hiyo.
Kama kawaida yani.
Baba umepata meno, unataka meno, meno umepata. Fanya.
Ashapata huyo. Ashapata huyo.
Jua mwanaume mashine, mama mashine, mwanaume mashine, mama mashine, oh mwanaume mashine. Nataka nione washabiki wa kweli, Simba Uyanga.
Yeah, hii ni ENEWZ ya EastAfricaTV, time ya Cheche, na leo kwenye Cheche tunaangalia wasanii na muonekano wa msanii ule ambao mashabiki wameuzoea, na pale ambapo muonekano huo unabadilika, je, mshabiki anapokeaje jambo hilo?
Na leo tunaangalia muonekano mpya wa Chemical. Claudia, sio Claudia, Claudia kama anavyomuita Sama. So leo tunaangalia mashabiki wa nje watakuwa wameupokeaje, wamempokeaje Chemical mpya Diva.
Chemical angebaki katika hali yake ile ile tu, kutokana na tumeshamzoea kuonekana katika muonekano wa kigangster. Kwa hiyo akiwa kama vile anabadilika kuvaa vimini na nini anakuwa pendezi.
Mimi naona arudi kwenye muonekano wake wa zamani, wa kigangster ulikuwa unamtoa sana, tofauti na alivyokuwa sasa hivi.
Chemical wa zamani na sasa hivi, unajua zamani yani ilikuwa ni hata ukimfuata yani Alikuwa msela msela sana, lakini sasa hivi Chemical iko fresh sana yani.
Mimi kiukweli nilizungumzia swala la Chemical kwamba apobadilika kuonekana uasilia wake wa kisichana, mimi nimefurahi vile vile kwamba yani amependeza kiukweli, na watu wengi wameshangaa hivi Chemical kweli tunamtegemea anaweza kuwa hivi?
Kwa mimi ningeona aendelee kuwa vile vile tu. Kwa sababu tumeshamzoea katika hali yake ile ile.
Kwa hiyo kurudi tena kwenye muonekano mwingine ule wa kike karibu sana. Mimi naona kwamba kwa mimi hapa nasema akupendeza. Kwa hiyo ningependa arudi kwenye muonekano wake wa kigangster, ilikuwa wonderful kabisa.
Mwanangu namwambia Chemical abaki na muonekano wa sasa hivi. Ni mzuri. Kwa sababu yani ikawa kama mwanamke.
Kwa hiyo mimi nimempa big up sana Sister Chemical kwamba imetisha, ni yuko vizuri na muonekano wake mimi napenda awe vile vile kwa sababu ni msichana na amependeza. Hata nahisi wengine matumbo wengine walikuwa na act kama vile walivyomwona yeye, na imani kwamba nao wanabadilika kupitia yeye.
Asante sana kwa Coca-Cola na mashefu ambao wametupa kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Mimi ni Sam.
Mechi Suzy aka Suri Baby, shout sana kwamba ulikuwa unatufuatilia ndani ya ENEWZ na mastori, naamini kabisa utakuwa umefurahia. Pia shout sana kwamba umetumia picha zako na video za Hello 5 kupitia namba ambayo unaiona hapa kwenye kideo chako. Huyu hapa ameweza kusema hi, asema kwamba anaitwa Rahma Juma Yahaya akiwa Gongo la Mboto, anamsalimia kaka John Muhammad Mtengeti akiwa Gongo la Mboto na dadake Asma Sharaf akiwa shule ya sekondari Mbonea na dadake Lilian Mwaisenye akiwa Gongo la Mboto. Kamaliza kwa kusema anawapenda sana. Uh-oh. All right, these two are so beautiful. What's up, Suzy? What's up? Asema huyu ni Paul the Titanam na Cutie Vicky Vikalicious kutoka Mwanza Rock City, Tanzania. Anasema Hello 5 kwa washikaji zao Ukawa the Boy and Hassani Msomali. Anasema we love them all. Hello. Hapa anaitwa Domastian, Hello 5 kwa ndugu zake wote waliopo Tanzania.
ENEWZ.